Wengi wetu sisi hapa tuna hasatan wazazi wa kike manyumbani wanawavisha watoto wadogo Pampers. Zamani sisi tukivishwa napkin, napkin ni kitambaa ya cotton, tofauti na Pampers. Pampers mtoto akivaa hauwezi kusikia harufu wala huwezi kujua kama mtoto amekwenda haja kubwa ama haja ndogo, huwezi kujua, inaziba ndani kwa ndani. Lakini akivaa napkin akienda haja kubwa ama haja ndogo, utaiona ile inajitokeza ile uzito wake, na yenyewe itaanza kutoka, kama ni mkojo, kama ni haja kubwa, na pale pale atabadilishwa. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo, napkin inaandikwa kwenye kamba 15, 16, 20, haicheleweshi. Lakini hii Pampers hii, kama kuna kitu ambayo inawaumiza watoto wetu leo ni hii. Mwanamke anamvisha mtoto Pampers masaa 12, amekwenda kazini au usiku kucha hataki tena kuamka, ile inanyonya ndani kwa ndani, hana habari, kumbe inamuunguza ule mtoto, inamdhuru, hasa kwa watoto wa kike, ile uchafu inarudi katika sehemu zake za siri, na mtoto wa kiume inaondoa mpaka nguvu za kiume, bado ni mdogo sana. Ndio unaona sasa hivi hao ambao wanaotengeza mapampas haya wanapigana vita wao kwa wao, wanakuambia usinunue Pampers ya kampuni fulani, usinunue Pampers aina fulani, na kila siku zinatoka mpya, wanakuambia ile hii ni nzuri kuliko ile, na ile tena haifai sasa hivi. Na sisi ndio ambayo tumeyazoea haya. Kwa hivyo tuwarudishe watoto wetu kwa napkin, sio Pampers. Hii anakaa naye mpaka inamchoma huku, anampeleka hospitali, anapewa dawa za kupaka, inamletea madhara katika maisha yake huyo mtoto na mengineo kama haya. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, chunga chakula unachokula, kiasi ya chakula na wakati wa kula. Ukifanya hivi, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua watu wengi anakuambia bwana, mimi ikiwa Mungu ashaniandikia bwana nitakuwa mgonjwa, hata nifanye nini nitakuwa mgonjwa tu. Sasa wewe umejuaje? Umejuaje kwamba umeandikiwa na Mungu? Yako wewe ni ufanye wajibu wako.